Our lives.
Bwana Yesu asifiwe kwa sababu ya siku ya baraka maishani mwetu.
Let's all stand in the house of God and lift up our right hand
Wacha sisi sote tusimame katika uwepo wa Mungu na uinue mkono wako wa kuume.
and hold your Bible in your right hand
Na ushike pia Biblia yako na mkono mwingine.
and say this prayer with me.
Na urudie hili ombi nyuma yangu. Chukua Biblia yako tafadhali, inua na mkono wa kuume.
Father, we come to you through the blood of Jesus.
Baba, twaja mbele zako kwa sababu ya damu ya Yesu.
Thank you, Jesus, for your grace upon my life.
Asante Yesu kwa sababu ya neema zako juu ya maisha yangu.
Thank you, dear Holy Spirit, for your help and guidance.
Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ya uaminifu wako na kunilinda.
Thank you, Jesus, for the gift of life.
Asante Yesu kwa kipaji cha uzima.
Thank you, Jesus, for the gift of salvation.
Asante Yesu kwa sababu ya wokovu.
I believe in my heart Jesus died on the cross and rose again after 3 days.
Naamini kwa moyo wangu kwamba Yesu ulikufa msalabani na siku ya tatu ukafufuka.
All the plans of Satan be broken in the name of Jesus.
Mipango yote ya shetani ikavunjike katika jina la Yesu.
I am a child of God.
Mimi ni mwana wa Mungu.
I am a new creation in Jesus.
Mimi ni kiumbe kipya ndani ya Yesu.
I am not what people say I am.
Mimi sio vile watu wanasema niko.
I am what Bible says I am.
Mimi niko vile neno la Mungu linasema niko.
Spirit of the Lord is upon me
Roho wa Mungu yu juu yangu
to preach the gospel to the poor,
ili nikaweza kuhubiri Injili kwa maskini,
to heal the sick,
nikaponya wagonjwa
to set the captives free.
na nikaweka huru waliofungwa.
Lord has anointed me.
Bwana Yesu amenipaka upako.
Holy Spirit is my teacher.
Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wangu.
Holy Spirit is my helper.
Roho Mtakatifu ndiye msaada wangu.
Use me as your vessel.
Nitumie kama chombo chako.
I'm willing to receive the love of God.
Mimi nimejiandaa kupokea upendo wako.
I'm willing to share the love of God.
Mimi nimejiandaa kupokea upendo wako.
Jesus is the Lord of my life and future.
Yesu ndiye Bwana wa maisha yangu na kesho yangu.
In Jesus' name, I agree and I pray.
Katika jina la Yesu nimekubali na nimeomba.
Amen.
Amen.
Praise Jesus.
Pigia Yesu makofi.
We thank God for the blessed country, Tanzania.
Leo nasema kwamba tumebarikiwa tukiwa hapa Tanzania.
Amen. You are precious.
Nyinyi ni watu wa thamani.
You are very lovely.
Nyinyi mnapendeza.
Turn to your right and say, you look handsome, you look beautiful.
Ambia mwenye umekaa na yeye unakaa kupendeza, wewe unapendeza.
Turn to your right and left and say, you look handsome.
Ambia mwenye ako karibu na wewe, wewe unapendeza.
You look beautiful.
Mwambie unapendeza. Mwambie umeumbwa ukiwa wa kupendeza.
You look handsome, you look beautiful.
Unapendeza, unapendeza.
Today's topic,
Funzo la leo.
Good Shepherd.
Mchungaji mwema.
We are learning at the feet of Jesus with the help of the Holy Spirit.
Sisi tuko chini ya miguu ya Yesu, tunasoma tukiwa tunawezeshwa na Roho Mtakatifu.
We are learning fivefold ministry.
Tumesoma huduma tano za Yesu ama ofisi tano.
Everybody show me your
Kila mmoja anionyeshe vile tumesoma ofisi tano.
hand, right hand.
Nionyeshe mkono wako wa kuume vile tumesoma.
Say after me,
Rudia nyuma yangu: mtume,
Prophet,
nabii,
evangelist,
mwinjilisti,
pastor, teacher.
mchungaji na mwalimu.
Amen.
Amen.
In the book of Ephesians chapter 4,
Kitabu cha Waefeso 4
verses 11 to 13,
mstari wa 11 hadi 13
we will find the ministerial gifts of the Holy Spirit.
utaona karama tano za uchungaji hapo katika hayo maandiko.
These fivefold ministers of God are not the titles, but they are the gifts of God and the offices of God in the body of Christ.
Hizi ofisi tano sio majina makubwa, lakini ni huduma ambazo tumepewa na Yesu ili kanisa ikaweze kujengeka.
In the past, we discussed about the apostle,
Pale nyuma tulizungumza kuhusu mtume,
we discussed about the prophet,
tukazungumzia nabii,
we discussed about the teacher.
tukamzungumzia hadi mwalimu.
Today we are discussing about the office of pastor.
Leo tunaendelea na tutajifunza kuhusu huduma ya mchungaji ama ofisi ya mchungaji.
Before we enter into the teaching,
Kabla hatujaingia katika mafunzo,
I would like to read
ningetaka kusoma
the book of Ephesians chapter 4,
katika kitabu cha Waefeso 4
verses 11 and 12.
mstari wa 11 na 12.
Ephesians chapter 4, verse 11 and 12.
Waefeso 4 mstari wa 11 hadi 12.
And he himself gave some to be apostles, some prophets, some evangelists, and some pastors and teachers. Verse 12, for the equipping of the saints, for the work of ministry, for the edifying of the body of Christ.
Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii.
Read after him, please.
Okay, usome nyuma yangu tafadhali, tusome pamoja, usome nyuma yangu. Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Everybody say, Jesus
Kila mmoja wetu aseme Yesu
is the good shepherd.
yeye ni mchungaji mwema.
Amen.
Amen. Mchungaji mwema, hapa mbele ameandika mchungaji.
We are going to discuss about the office of pastor.
Leo tunaongea juu ya ofisi ya mchungaji.
In Greek, pastor means,
Kwa Kigiriki mchungaji ama pasta inamaanisha ama imeandikwa kwa Kigiriki neno pasta ama mchungaji inamaanisha ama imeandikwa
poimen.
poimen. Kwa Kigiriki poimen, P-O-I-M-E-N, poimen.
In Hebrew,
Kwa
Ra,
Kihibrania ni ra, R-A-A-H, ra,
which means shepherd,
na inamaanisha mchungaji,
which means shepherd,
inamaanisha mchungaji
one who keeps animals.
mmoja ambaye anafuga wanyama.
Office of a pastor
Ofisi ya mchungaji
in the body of Christ is very precious.
katika mwili wa Kristo ni jambo la
A pastor.
Muumini hawezi chagua kuwa mchungaji.
It is a God-given gift to the body of Christ.
Hii ni karama ambayo imepatianwa na Mungu katika kanisa.
God has chosen
Mungu ama Yesu ndiye amechagua
shepherds
mchungaji
to take care of his sheep.
ili akaweze kulinda wale kondoo.
In the book of John the Gospel,
Ukiangalia katika kitabu cha Yohana ama Injili ya Yohana 10,
John the Gospel chapter 10 talks about Good Shepherd.
Injili ya Yohana 10 inaongelelea kuhusu mchungaji mwema.
Lord Jesus is called Good Shepherd.
Yesu Kristo yeye mwenyewe anaitwa mchungaji mwema.
In the book of John the Gospel chapter 10 verse 11,
Ukiangalia katika Injili ya Yohana 10 mstari wa 11,
Lord Jesus says, I am the Good Shepherd.
Yesu mwenyewe anasema mimi ndiye mchungaji mwema.
Please open your Bibles
Tufungue Biblia pamoja
and read verse 11.
na tusome sisi zote mstari wa 11.
Everybody say after me,
Kila mmoja arudie nyuma yangu.
I'm the Good Shepherd. The Good Shepherd gives his life for the sheep.
Mimi ndimi mchungaji mwema. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
It is an office.
Hii ni ofisi.
It is a call of God.
Huu ni mwito wa Mungu.
Pastor's office is a gift of God.
Ofisi ya mchungaji hii ni karama ya Mungu.
You and I cannot choose to be a pastor.
Mimi na wewe hatuwezi chagua kuwa wachungaji.
God chooses people
Mungu ndiye huchagua watu
to be the shepherds of his flock.
ili wakaweze kuwa wachungaji wa kondoo zake.
Believers are called sheep.
Waumini ama washirika wanaitwa kondoo.
Pastor is called shepherd.
Mchungaji naye anaitwa mchungaji.
But John the Gospel chapter 10 talks about the Good Shepherd, who is Jesus.
Lakini Yohana 10 mstari wa 11 anaongea ama inaongea juu ya Yesu kama mchungaji mwema.
When Christ Jesus was here on this planet Earth,
Wakati Yesu Kristo alikuwa hapa katika hii dunia,
Lord Jesus spoke to people
Yesu aliongea na watu
in a simple language.
katika ile lugha ambayo ni rahisi sana.
Lord Jesus had chosen 12 disciples
Yesu Kristo akawachagua wanafunzi 12
and trained them for 3.5 years.
na akawafundisha miaka 3.5.
And Lord Jesus had given the command,
Na Yesu Kristo aliwapatia maamuzi, akawapatia maagizo mkuu.
great command, to his chosen disciples,
Hao ambao alikuwa amewachagua,
feed my sheep,
lisheni kondoo zangu,
tend my sheep,
mlishe vizuri kondoo zangu,
take care of my sheep.
waangalieni kwa makini kondoo zangu.
I am the door of the sheep.
Mimi ni mlango mbele ya kondoo.
Lord Jesus says, I am the good shepherd.
Yesu Kristo mwenyewe anasema kwamba mimi ndimi mchungaji mwema.
Let us find out the good shepherd's qualities.
Hebu tuone mchungaji mwema anakuwa namna gani ama anakuwaga namna gani?
Christ Jesus is called the Good Shepherd.
Yesu Kristo mwenyewe ndiye mchungaji mwema.
Lord Jesus is called the High Priest.
Yesu Kristo anaitwa kuhani mkuu.
Number one quality.
Jambo moja nzuri ya kwanza,
Qualities of a good shepherd. Qualities of a good shepherd.
wacha tuseme tabia za mchungaji mwema.
Number one, love.
Yeye huwa na upendo.
Lord Jesus showed his love.
Yesu Kristo alionyesha upendo wake.
Christ Jesus came into this world because Father Jehovah loved the whole world.
Yesu Kristo alikuja katika hii dunia kwa sababu Baba yetu Yehova aliupenda ulimwengu.
Christ Jesus loves you and I so much.
Yesu Kristo anakupenda na ananipenda zaidi.
Christ Jesus showed Love on the cross of Calvary for the sake of mankind.
Yesu Kristo alionyesha upendo wake msalabani Kalvari kwa sababu ya maisha ya mwanadamu.
He showed agape love,
Alionyesha agape love, upendo wa kiagape.
selfless love,
Alionyesha upendo ambao ulikuwa wa kujitolea, upendo wa kiungu, upendo wa kiungu, upendo ambao haukuwa na lawama, upendo wa kujitoa kama sadaka, upendo ambao ni wa kujitolea kabisa.
godly love, divine love, pure love, sacrificial love, selfless love. John 3:16.
Yohana 3:16.
For God so loved the world, so he gave his only begotten Son, whosoever believes in him shall not perish, but have lasting life.
Jinsi hii Mungu akamtoa mwanawe wa kipekee ili yeyote ambaye atakayemwamini asipotee bali akarithi ufalme wa mbinguni.
Christ Jesus showed love of Father to the mankind.
Yesu Kristo alionyesha akadhihirisha upendo wa Baba kwa mwanadamu.
Christ Jesus showed his love to the mankind on the cross of Calvary.
Yesu Kristo alionyesha upendo wa Baba msalabani Kalvari kwa sababu ya mwanadamu.
He loves you and I so much.
Anakupenda wewe na mimi zaidi.
There is no limit for his love.
Hakuna upendo wa Yesu hauna mwisho,
No boundary for his love.
hauna kikomo, hauna mipaka.
Christ's love is pure, holy.
Upendo wa Yesu ni upendo msafi, ni upendo mtakatifu.
Word of God says, I love you with an everlasting life. Therefore, I extend my grace, my compassion towards you.
Ninakupenda na upendo mkuu ambao hauna kifani, ndio nikaonyesha rehema na nikaonyesha fadhili zangu juu ya maisha yako.
In the book of Jeremiah chapter 31 verse 3,
Ukisoma kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 3,
he loves us so much.
anatupenda zaidi.
Christ Jesus was explaining about the sheep and the shepherd
Yesu Kristo alikuwa anaelezea kuhusu mchungaji na kondoo.
to his chosen disciples.
Anawaambia mitume wake ambao waliwachagua.
Lord Jesus says, I am the door of the shepherd.
Yesu Kristo anasema kwamba mimi ndiye lango la kondoo zangu.
Let me read his words.
Wacha tusome hili andiko.
John the Gospel chapter 10,
Ni hapo tu Yohana fungu la 10.
verses 7, 8, 9, 10 and 11.
Tusome katika mstari wa 7, 8, 9 na 10, 11 pia.
Then Jesus said to them, saying, Most assuredly I say to you, I am the door of the shepherd. I am the door of the sheep. All who ever came before me are thieves and robbers, but the sheep did not hear them. I am the door. If anyone enters by me, he will be saved and will go in and out and find pasture. The thief does not come except to steal and to kill and to destroy. I have come that they may have life and that they may have it more abundantly. I am the good shepherd. The good shepherd gives his life for the sheep.
Some kwa Kiswahili. Basi Yesu aliwaambia tena, amin amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. 11. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Amen.
Amen.
Everybody say amen.
Kila mmoja aseme amina.
Everybody say, Jesus
Kila mmoja aseme Yesu,
is the chief shepherd.
yeye ndiyo mchungaji mkuu.
Lord Jesus
Bwana Yesu
is the shepherd of my soul.
yeye ndiye mchungaji wa roho yangu.
Jesus
Yesu
is the good shepherd.
yeye ndiye mchungaji mwema,
He loves me so much.
ananipenda sana.
I'm happy today
Mimi niko na furaha siku ya leo
because
kwa sababu
I have a shepherd.
mimi niko Mapasta wote, ama yeye ndio mchungaji wa wachungaji wote.
He is the shepherd for all the shepherds.
Yeye ndio mchungaji wa wachungaji wale wengine wote.
He is the best example to follow.
Yeye ndio mfano ule mzuri wa kufuata.
I have a pastor.
Niko na mchungaji, wewe una mchungaji.
You have a pastor. Every congregation in every country, they have a local pastor.
Kila kusanyiko katika kila taifa kuna mchungaji pale,
But Jesus Christ is the Good Shepherd.
lakini Yesu Kristo yeye ndiye mchungaji mwema.
Jesus is the head above all.
Yesu ndiye kichwa cha wote.
He is the supreme.
Yeye ndiye ako na uweza, yeye ndo ako juu, yeye ndiye ako juu, yeye ndiye mchungaji mwema,
He is the chief. He is the Good Shepherd. He is the shepherd of all shepherds.
yeye ndiye mchungaji wa wachungaji wote.
Number one quality of a good shepherd,
Tabia moja nzuri ya mchungaji mwema, yeye amejawa na upendo, amejawa na agape la agape, upendo wa kiagape.
love. Agape love. Dear church, you and I need to receive the agape love.
Kanisa, wewe na mimi tunafaa tuchukue ama tupate ule upendo wa kiagape.
You and I need to make Jesus as the Lord of our lives.
Unafaa kumfanya Yesu, wewe na mimi, kama Bwana wa maisha yako.
Amen. Say everybody, amen.
Amen. Amen.
Quality number two.
Kaja pointi namba 2.
He leads.
Yeye huongoza,
He leads into the right path.
anaongoza katika ile njia nzuri.
Good Shepherd leads us into all truth.
Mchungaji mwema anaongoza kwa ukweli wote.
In the book of John the Gospel, chapter 14, verse 6 says,
Soma katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana 14 inasema,
I am the way,
anasema mimi ndimi njia, mimi ndimi ukweli na mimi ndimi uhai.
I am the truth, I am the life. Praise be to Jesus.
Amina.
Jesus Christ of Nazareth is the way.
Tena Yesu Kristo wa Nazareti, yeye ni njia.
You and I need to follow
Wewe na mimi tunafaa kufuata
His word, His footsteps.
neno lake, tufuate nyayo zake.
When Christ Jesus was here,
Wakati Yesu Kristo alikuwa katika hii dunia,
in the book of Matthew chapter 4 verse 19,
ukisoma katika Mathayo 4 mstari wa 19,
Lord Jesus went to fishermen.
Yesu Kristo akaenda kwa wavuvi, aliwaambia namna gani?
What did Lord Jesus say? Follow me.
Nifuateni,
I will make you fishers of men.
mimi nitawafanya muwe wavuvi wa watu.
He has chosen few people.
Aliwachagua wachache pale.
Lord Jesus has chosen uneducated people.
Bwana Yesu alichagua watu ambao hawakuwa na elimu.
Lord Jesus has chosen people who were busy in their secular job.
Yesu Kristo aliwachagua watu ambao walikuwa wanamaanisha katika kazi zao za kila siku.
You were busy in this world.
Wewe ndio uko busy katika hii dunia, lakini leo Yesu Kristo amekuchagua.
But today, Lord has chosen you. Lord has brought you from different parts of Tanzania and the other countries to the school of discipleship for a purpose, for a purpose, for His purposes to be fulfilled in your life.
Yesu Kristo amekuchagua, amekutoa mahali ulikuwa unafanya katika nchi ama mahali ulikuwa unafanyia kazi, akiwa na kusudi, akiwa na kusudi, akiwa na kusudi.
Good Shepherd has chosen you.
Mchungaji mwema amekuchagua.
Good Shepherd has chosen you.
Mchungaji ambaye ni mwema amekuchagua.
God of universe has chosen you.
Mungu muumba dunia amekuchagua.
The King of Kings, the Lord of Lords has chosen you.
Mfalme wa wafalme ambaye ni Yesu amekuchagua.
Lord Jesus reminds you, you are my chosen child.
Bwana Yesu anakukumbusha kwamba wewe ni mtoto wangu, nimekuchagua.
Follow me.
Nifuate.
My daughter, my son, follow me.
Nifuate, anasema nifuate.
Jesus is the way.
Yesu ndiye njia.
Jesus is the truth.
Yesu ndiye ukweli.
Jesus is the life.
Na Yesu ndiye uzima.
Because he loves us, he gave himself on the cross of Calvary.
Kwa sababu anatupenda, alikufa pale msalabani Kalvari.
You should not worry about your personal problem.
Hufai kutatanishwa kwa sababu ya maisha yako ya kesho.
Maybe you have a challenges.
Wewe uko na Yesu.
Maybe there is no chakula.
Wewe kama hakuna chakula,
Maybe there is a problem at home.
wewe kama katika boma yako kuna shida, wewe kama
Maybe there is a disturbance.
Shida gani katika huduma yako, katika maisha yako?
I do not know the crimes in Tanzania, in Africa, in every country.
Mimi sijui kuna shida gani hapa Tanzania, kule Kenya na katika zile nchi zingine.
But Lord Jesus knows about you and I before you were born into this world.
Lakini Yesu Kristo anajua mambo yako na mambo yako, na ndio amekuchagua ukiwa katika hii dunia.
Lord Jesus knows our end before our beginning into this world.
Yesu Kristo alijua mwisho wetu kabla ya mwanzo katika hii dunia.
He loves you.
Anakupenda.
Lord Jesus says,
Yesu Kristo anasema hivi,
my sheep hear my voice.
kondoo zangu wajua sauti yangu.
Give a clap unto Jesus.
Piga Yesu makofi.
Today the Holy Spirit is speaking to you.
Yes, na leo Roho Mtakatifu anakuongelesha.
Lord Jesus is speaking to you.
Yesu Kristo anakuongelesha.
You are my daughter.
Wewe ni binti wangu, wewe ni mwanangu, mimi nimekuchagua.
You are my son. I have chosen you. I know your physical problem,
Najua unapitia shida gani,
but I will never leave you nor forsake you. I have chosen you.
lakini sitakuacha kama yatima, lakini nimekupenda, nimekupenda.
Do not be afraid.
Usimake, usiwe na tashwishi.
Do not worry about your physical challenges.
Usiwahi kuwa na shida kwa sababu ya kesho yako.
Good Shepherd leads.
Mchungaji mwema anaongoza,
He holds you with his right hand and leads you.
Anakushika na mkono wake wa kuume na anakuongoza.
Good Shepherd leads.
Mchungaji mwema huongoza.
That's what the verse 11 says.
Hivyo Biblia inasema mstari wa 11 unasema katika Yohana 10.
What did Lord Jesus say?
Yesu Kristo anasema namna gani?
John the Gospel chapter 10 verse 11.
Yohana 10, Injili Yohana 10 mstari hapo wa 11.
I am the good shepherd.
Mimi ndimi mchungaji mwema.
The good shepherd gives his life for the sheep.
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo,
To lead you and I into all truth.
ili akaweze kukuongoza katika ukweli wote.
He gave his life on the cross of Calvary.
Alipeana uhai wake msalabani Kalvari.
What is truth?
Ukweli ni gani?
Word of God is truth.
Neno la Mungu ni ukweli.
Jesus is truth.
Yesu Kristo yeye ndiye ukweli.
What is in this world?
Kile ambacho kiko katika neno ni nini?
Pain, problem, suffering, wickedness, sin, demons are there in this world.
Kile ambacho kiko katika hii dunia ni nini? Kuna magonjwa, kuna mashida, kuna njaa, kuna kukosa pesa, kila kitu kibaya kimejaa katika dunia.
Lust of eyes, lust of flesh, and the pride of life are there in this world.
Kile ambacho kiko katika dunia ni kiburi cha macho, mambo mabaya, umalaya, nini, udangudoa, kila kitu kibaya kiko katika dunia.
Whom do you follow?
Wewe unafuata nani?
You have a problem.
Wewe uko na nani unafuata?
You have challenges.
Uko na mashida.
In the midst of challenges, whom do you follow?
Katikati ya shida zako, wewe ufuata nani?
Lord Jesus says, follow me.
Yesu Kristo anakuambia nifuate,
I will make you fishers of men.
mimi nitakufanya mvuvi wa watu.
But the question to you, whom do you follow?
Lakini swali ni kwamba tunafuata nani?
Are you following the tradition?
Unafuata tamaduni?
Are you following the culture?
Unafuata itikadi?
Are you following the world?
Unafuata dunia?
Are you following the money?
Unafuata pesa?
Are you following the riches?
Unafuata utajiri?
Are you following the things of this world?
Unafuata mambo ya hii dunia?
Are you following the Good Shepherd?
Unafuata mchungaji mwema?
Whom are you following?
Wewe unafuata nani?
Lord has chosen you.
Yesu amekuchagua.
Lord wants you to be a blessing to the nation.
Yesu Kristo anataka wewe uwe baraka kwa dunia.
I did not choose you.
Mimi sio mimi nilikuchagua.
People did not choose you.
Watu hawakukuchagua.
Holy Spirit has chosen you.
Roho Mtakatifu ndiye alikuchagua. Piga Yesu makofi.
Holy Spirit has chosen you.
Roho Mtakatifu ndiye alikuchagua.
I did not come to your house to come and be in the school of discipleship.
Mimi sikuja katika boma yako ama nyumba yako nikakualika ukuje katika shule ya kibiblia.
Holy Spirit has chosen you.
Roho Mtakatifu ndiye alikuchagua.
Holy Spirit has chosen you.
Roho Mtakatifu amekuchagua.
The Holy Spirit gives us the gift.
Yesu Kristo
Loves us so much.
Anatupenda zaidi.
Good Shepherd leads us into the truth.
Mchungaji mwema anatuongoza katika ukweli wote.
John 17:17 says, Word of God is the truth. Word of God sanctifies us.
Neno la Mungu katika kitabu cha Yohana inasema kwamba neno la Mungu linatuongoza na neno la Mungu linatusafisha, linatuosha.
Good Shepherd feeds sheep.
Mchungaji mwema hulisha kondoo.
He provides us that we need.
Anapatia kondoo chochote ambacho wanahitaji.
He knows what you need today. He knows what you need for tomorrow.
Anajua chochote ambacho unahitaji leo na anajua kile utahitaji kesho.
Do not worry about the physical need.
Usijali kwa sababu ya mahitaji ya kawaida.
What you and I need to do?
Wewe na mimi tunafaa kufanya nini?
In the book of Matthew chapter 6 verse 33, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and everything shall be added unto you.
Katika kitabu cha Mathayo 6 anasema kwamba tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na hizi zingine zote mtajaziliwa.
Everybody lift up your right hand and say, Jesus
Inua mkono wako wa kuume, sema Yesu
provides me.
ananijali na ananipa.
Jesus
Yesu
feeds me.
ananilisha.
Jehovah Jireh,
Jehova, Jehova,
Jireh, Jehovah Jireh
okay, Jehova Jireh
is with me.
ako pamoja na mimi.
I'm not worried about tomorrow.
Mimi sijali kwa sababu ya kesho.
I'm not worried about the future.
Mimi sijali kwa sababu ya maisha yanayokuja.
Say loudly, my future is in the hand of Jesus.
Sema kwa sauti kubwa, kesho yangu iko mikononi mwa Yesu.
Turn to your neighbor and say, why should I worry?
Angalia mwenye umekaa pamoja naye, mwenye ako karibu na yeye, muulize kwa nini unajali?
Why should I worry?
Mwambie, muulize kwa nini unajali? Ambia, uliza mwenye umekaa karibu na yeye, kwa nini unajali? Mwambie usimake.
My future is in the hand of Good Shepherd.
Kesho yangu iko mikononi mwa mchungaji mwema.
Every mother, every father who has a children,
Kila baba, kila mama ambaye ako na watoto,
I'm not worried about my children. Say loudly, every mother, every father who has a
kama uko hapa uko na watoto, wewe ni mama, wewe ni baba, sema kwa sauti kubwa, mimi sijalishwi na watoto wangu.
lift up your right hand and say, I'm not worried about my children.
Inua mkono wako wa kuume, tangaza useme, mimi sijalishwi na watoto wangu.
My children's future is in the hands of Good Shepherd.
Kesho ya watoto wangu imo mikononi mwa mchungaji mwema.
Amen.
Amen.
Praise be to Jesus. Give God honor.
Piga Yesu makofi.
Good Shepherd loves us.
Mchungaji mwema anatupenda.
Good Shepherd leads us.
Mchungaji mwema anatuongoza kwa ukweli wote.
Good Shepherd feeds us.
Mchungaji mwema hutulisha.
Feeds, provides.
Anatulisha, anatupea chochote tunahitaji.
Good Shepherd
Mchungaji mwema
cares, protects.
anatujali na anatulinda.
He cares us.
Mchungaji mwema anatujali na anatulinda.
He protects us.
Anatulinda.
He protects you and I.
Anakulinda wewe, ananilinda mimi.
Good Shepherd protects his sheep
Mchungaji mwema analinda kondoo zake
from the evil one.
wasipatwe na shetani ama kitu kibaya ama mnyama.
Good Shepherd protects his sheep from the wild animal.
Mchungaji mwema analinda kondoo zake